Haleluya. Kwa hiyo tulianza kwa kuangalia maandiko jinsi ambavyo uchumba unavyoweza kuendeshwa katika au katikati ya watu wa Mungu. Namna ya kwanza kabisa ni namna mtu wa Mungu anavyoweza kutambua ya kwamba mke wangu au mume wangu atakuwa yupi. Tunaenda pamoja. Na tumesoma maandiko kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 24. Hebu fungua pale tafadhali. Hapa ni habari ya kwanza, kama ilivyo kitabu cha Mwanzo ni mwanzo, ni mianzo ya mambo. Kwa hiyo hapo ulikuwa pia ni mwanzo ambao unatajwa wa uchumba, tunauona hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanzo huu tunaona Abrahamu anamtuma mtumishi wake aende akamtafute binti atakayeolewa na nani? Ambaye alikuwa ni nani? Isaka. Isaka alikuwa ni mtoto wa Abrahamu. Kwa hiyo anamwambia nenda kwa jamaa zangu. Kwa hiyo jambo la kwanza anasema nenda kwa jamaa zangu, lakini anasema usimrudishe kijana wangu katika ile nchi ambayo nilitoka mimi, usimtoe mke huko. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ambayo tulijifunza ni kwamba ni vizuri kumtafuta kijana au msichana aliyeokoka wa jamaa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu jambo jingine tunaloliona mlango wa 24, tumwangalie huyu msichana aliyempata.
Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda.
Tuko pamoja. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza tunaloliona hapa ni kwamba yule kijana aliongozwa kwa binti anayemcha Mungu. Na binti huyu si tu kwamba alikuwa mcha Mungu, huyu binti alikuwa amejitunza. Ni binti ambaye amefikia umri wa kuolewa, lakini yeye ni bikira. Maana yake tena Biblia inafafanua pale, hajamjua mume bado. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo swala la kujitunza kwa wavulana na kwa wasichana kabla ya ndoa ni sifa kuu ya kupata mtu aliye sahihi na mtu aliye anayefaa, ambaye anaweza akaja kutunza uaminifu katika ndoa. Tunaenda pamoja. Sasa huwa napenda kusema hivi ili mtu ambaye ameishi maisha yake ya hovyo kabla ya kuokoka au akaanguka baada ya kuokoka, ili asifikiri ya kwamba hakuna tumaini. Tumaini lipo. Yesu Kristo akikusamehe, aweza kukusamehe na kukufanya kana kwamba hujawahi wala kutenda dhambi. Cha muhimu ni msimamo wako wa lini? Wa leo, wa sasa. Ukiwa umeharibu, hukujitunza, lakini ukaamua kuishi maisha safi leo, Yesu Kristo aweza kukufanya kama bikira. Sasa tukasema hizo ni sifa wanazozitafuta wanaume. Wanaume wanatafuta uso mzuri, wanaume wanatafuta sijui mrefu, sijui mwembamba, sijui mweupe, sijui namna gani. Ziko sifa ambazo kila mtu ana za kwake. Huwezi kulazimisha au huwezi kusema sifa ya mchumba aliye bora ni hii kwa habari ya habari za nje. Kila mtu ana kitu au ana namna anavyovutiwa na mwingine. Mwingine anavutiwa na mtu mweusi, mwingine anavutiwa na mtu. Hebu mwambie jirani yako usijichubue. Kuna watu wanapenda hiyo rangi yako. Haleluya. Yaani usitake kuwa ambaye sio. Kuna mtu tu anatafuta huo weusi. Na kuna mtu anatafuta huo, sijui unaitwa nini sasa kati ya weusi na weupe. Huo maji ya kunde.
Na kuna mtu anatafuta weupe. Tunaona Mungu hufanya nini? Mungu huhusika katika kuwaongoza watu kumpata mke. Huyu mtumwa wa Abrahamu alipokuwa anajiuliza, nitajuaje ni huyo? Abrahamu alimjibuje? Malaika wa Bwana atakwenda pamoja na wewe. Mwambie jirani yako, malaika huhusika katika kumtafutia mtu mwenzi wa maisha. Tunaelewana? Malaika wa Mungu anahusika kabisa katika kumtafutia mtu mume au katika kumtafutia mtu nani? Mke. Watu wa Mungu wakikueleza story walivyokutana na wenzi wao, nyingi zinashangaza. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uchumba wa Kikristo una mambo ya muhimu yanayohitaji kuzingatiwa. Jambo la kwanza, wewe unayetafuta kumjua mchumba, tulisema kuna viashiria ambavyo utakuwa navyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Okay. Kwa hiyo tukasema kuna vitu viwili ambavyo unahitaji kuvijua ili kufahamu Mungu anakuongoza kwa nani. Ninajuaje huyu ndiye mwanamke ambaye natakiwa kumuoa? Ninajuaje huyu ndiye mwanamume anayepaswa kunioa? Tukasema viashiria viwili vikuu ni cha kwanza, upendo wa kweli. Yaani utampenda kwa upendo ambao hujui. Na hiyo aina ya upendo ni kwamba hata lolote likitokea unaweza ukalivumilia. Hata lolote liweje, hata akatwe sikio utampenda. Haleluya. Hata aungue unafanya nini? Kwa hiyo unagundua kabisa huu upendo hauletwi na sababu yoyote. Hauletwi na urefu, hauletwi na ufupi, hauletwi na unene, hauletwi na wembamba. Huu upendo nimewekewa tu na Mungu kwa ajili ya nani? Huyu. Amen. Na jambo la pili ni nini? Amani. Ukikutana na mtu anayempenda mke wake kikweli, atakuonyesha jinsi ambavyo yani hata pua ingekuwa haipo. Tuko pamoja? Hata angekatika mkono ataendelea kufanya nini? Kumpenda. Yaani hata angepata ajali miguu yote ikaondoka, hakuna kinachobadilisha, kwa sababu hakumpendea miguu, alipenda nini? Moyo. Tunaenda pamoja? Baada ya hapo sasa umempata mwenzi wako. Tunaenda pamoja? Sasa tukasema jambo linalofuata baada ya kumpata mwenzi wako ni namna unavyopaswa kumweleza au kumwendea na kumwambia ya kwamba sasa aidha huyu ndiye anayefaa kuwa mchumba wako. Tukasema katika utamaduni wetu wa Kiafrika, ewe binti na kuasa, usimwendee kijana kumwambia Bwana amekuonyesha chochote. Hata kama amekuonyesha, alikuonyesha tu ili usiende mbali, yani usipotee. Lakini wewe usifanye nini? Usimwendee, mwache aje mwenyewe. Wewe omba zako. Asipokuja endelea kuamini. Haleluya. Lakini usifanye nini? Utakuja kunishukuru baadaye. Sawa eh? Yaani usipomwendea utakuja kufanya nini? Unishukuru baadaye. Kwenye utamaduni wetu. Jambo la pili, wewe kijana unapomwendea binti usimtishie Mungu. Usifanye nini? Usimtishie Mungu. Bwana akanionyesha. Mungu aliniambia kabisa wewe ndio utakuwa mchumba wangu. Akakuoe Mungu. Tuko pamoja? Wewe niambie habari yako wewe na nani? Habari ya Mungu weka pembeni. Kuna watu ambao ni waajabu mpaka leo wapo. Sasa sikiliza, sisemi kwamba eti Mungu hawezi kukuonyesha. Sisemi kwamba Mungu hawezi kukupa ndoto. Sisemi kwamba Mungu hawezi kukuambia kabisa mchumba wako ni fulani. Mungu anafanya. Sawa? Lakini wewe unapokwenda Achana na mambo ya Mungu, nenda wewe. Nenda kama wewe ndio. Kwa sababu sio Mungu anaenda kuchumbia saa hiyo. Ukimtishia mtu Mungu, anakuwa kama wewe umeshamwambia ni Mungu amekutuma. Amkatalieje Mungu? Jiweke wewe ili apate uhuru wa kuona kwamba naweza nikasema hapana, au naweza nikasema subiri, au naweza nikasema ndio bila kujisikia hatia. Tunaenda pamoja? Hebu ambie jirani yako, usinitishie Mungu. Hey, Mungu kaniambia kabisa. Hey, nilikuwa nimeota. Mungu akanielekeza nije kwako. Mimi akinijia mtu hivyo nitamwambia hebu subiri kidogo. Naomba hebu nieleze wewe habari yako. Mungu hata mimi ninaye anaweza kusema na mimi. Haleluya. Kama ni swala la Mungu niache na mimi nimsikilize nani? Mungu. Usinitishie nani? Story ya Mungu njoo mueleze baadaye. Mmeshakubaliana, mwambie unajua. Yaani nimefurahi sana umemkubali.